Wote ule.
Ah. Wow, kama kawaida.
Yosani mwenyewe huyo.
Mimi sasa kama kawaida.
Inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh tu.
Wewe anaona sasa hivi nini mafuta mafuta nini unanawiri unapendeza.
Ah, mafuta wapi?
Yaani mimi mshikaji wangu mimi nakukubaliki. Yaani muda wote nikikutaga huko smart, kitambo.
Ah, tambo wapi babu?
Yaani sisi vitu hivi hatujajaliwa navyo.
Matatizo tu.
Yaani fedha mmeumbiwa nyinyi matajiri bwana.
Ah, hapana.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Nikasema yani kama Mungu hii njia hii iende ikawa ina neema. Na kweli bwana Mungu kanionyesha neema.
Ah. Ah.
Nimekutana na rafiki yangu, najua utanisaidia jambo langu.
Eh.
Ngoja nivae kofia.
Mm. Mm.
Sasa sikia mwanangu, sana sikia.
Mm. Mm.
Ni ndugu yako na shida.
Ni shida.
Na mimi nikasema lazima nimekutana na tajiri.
Shida.
Yule mwanangu hawezi kunikwepa kwa sababu shida yake ni shida yangu pia. Mimi ndugu yako na kipengele bwana.
Ah, kipengele gani?
Bwana shemeji yako si unajua kajifungua.
Eh.
Sasa hivi yupo hospitali. Sasa ndugu yako sina chochote.
Mm.
Yaani ni changa changa. Lakini nakuta hela yote imeisha. Na bado kule kunatakiwa hela. Yaani kunatakiwa kama shilingi 50,000. Sasa ndugu yangu mimi naomba unisaidie. Na ndio maana umeniona nimetoka hivi na kuna kichwa sijui napataje. Lakini nimekuona wewe, najua wewe ni mwokovu wangu. Mimi na shida ya shilingi 50,000 tu ndugu yangu.
Ai mwanangu tu hapo. Kwa nini ukuja jana mwanangu? Mimi jana niko na hela mwanangu.
Unavyojua matatizo huwa yanakujaga tu ghafla. Hili limetokea tu ghafla ndugu yangu.
Sasa hapo mwanangu unavyoniona mimi sina hata mia, mwenyewe nina matatizo kama wewe.
Sasa ndugu yangu tajiri, wewe tajiri kama wewe vitu kama hivyo ni simple tu.
Tajiri wapi babu? Wewe usione tunapendeza mwanangu, tuna matatizo mengi sana.
Wewe tajiri kama wewe maokoto unakosaje bwana? Hebu nizingatie basi.
Tajiri wapi babu? Tuna matatizo vile vile mwanangu. Mimi unavyoniona fani ndivyo vibaya tuna mimi siwe navaa napendeza, lakini kuna ficha tu mimi.
Mimi najua unanikataa ndugu yangu.
Hapana, sio nakukataa.
Sasa unanisaidiaje?
Ah, baby, wow, mambo umekuja.
Mm. Samahani nimekuchelewesha kufika,
Ah, kawaida tu.
Shemeji.
Niambia
lakini kuna shida.
shida. Ah, kuna shida wasiwasi. Shida gani?
Hela ya kusuka
Hela kusuka shilingi ngapi?
15,000.
15.
500.
Oh. Oh, sawa mpenzi wangu.
Maukoto, maukoto hayo, maukoto.
Unajua? Oh, 65. Basi hii hapa mpenzi wangu, basi itakuwa 5,000 itakuwa ya nauli.
Maukoto.
Hapa kwa 5,000 unaweza kanywa soda au ukatumia nauli. Unajua unapoenda kusuka kule ni mbali.
Eh, hiyo lazima.
Hapo bye.
Ah, bye.
I love you.
I love you.
Ah, poa.
Shemeji, bye.
Ah, bye.
Bye. Yaani wewe ndugu yangu una roho mbaya sana eh. Yaani una roho mbaya sikutegemea mwana. Wewe tu kuniambia una hela wewe.
Babu, yule mwanamke, yule ni mwanamke lazima athaminiwe babu.
Yaani kisa una sasa ni sio kunifanyia hivi. Kwa sababu ya demu unampa hela, umeniambia una hela.
Sasa mpenzi wangu mimi ana shida, sasa nishindwe kumsaidia?
Kwa mimi na lakini unajua mimi ndo nitakuzika wewe damu yangu.
Ah, babu.
Yaani kumbe umenipanga hapo una hela, kumbe umempa demu 20,000. Wewe wale watakupotezea muda wale ndugu yangu. Mimi ndo ndugu yako, mimi ndo msaada natoa.
Kupotezea muda babu wapi? Mke wangu wa ndoa wewe kumbuka, unajua.
Ukiwa ndoa yule anaonekana anakupiga vizinga kila siku.
Ah, hapana.
Yaani ndugu yangu wewe kusamini demu kuliko mimi. Wewe kusamini demu kuliko mimi. Mimi nimekuomba hela kidogo tu.
Ah.
Unaniambia una hela kumbe unampa hela demu.
Bwana mimi nimekwambia ungekuja jana, mimi jana nilikuwa na hela.
Ndugu yangu, wewe una roho mbaya sana, wewe una roho mbaya.
Ah bwana, acha mimi wewe kila siku nakuja nalia tu shida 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 tu babu.
Mimi sikutegemea. Wewe una roho mbaya mshikaji wangu.
Ah.
Yaani unathamini mwanamke kuliko mimi mwanangu.